Balozi Asha Rose Migiro alieleza hayo wakati akizungumza na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi Vuga mjini Zanzibar kumpa taarifa ya uwepo wa kongamano hilo. Amesema maandalizi ya awali yameanza kuchukuliwa kwa kukutana na washirika wa suala hilo, wakianzia upande wa Zanzibar ili kuona maeneo ambayo Zanzibar inahitaji kutumia fursa kujitangaza kwenye kongamano hilo. Balozi Migiro alifahamisha kwamba mipango iliyowekwa na Mamlaka ya Uwekezaji Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA, sekta za kilimo, utalii pamoja na jumuiya ya ZATO iliyomo kwenye mpango mkuu wa taifa wa kupunguza umaskini Zanzibar MKUZA awamu ya tatu imeonyesha mwanga wa kufanikisha azma hiyo njema. Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliupongeza mpango huo utakaosaidia kufungua ukurasa mpya wa kiuchumi na kibiashara kati ya Tanzania na Uingereza na Ireland kwa jumla. Balozi Seif amesema wawekezaji kutoka Uingereza na Ireland wanaweza kuangalia maeneo ya kuwekeza visiwani Zanzibar, hasa katika sekta ya mafuta na gesi pamoja na uvuvi wa bahari kuu, kwa vile wameshapiga hatua kubwa maendeleo katika maeneo hayo. Mapema asubuhi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alikutana kwa mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Jamhuri ya Watu wa China, Balozi Mbelwa Kairuki, aliyefika kumwelezea fursa mbalimbali zilizoko nchini China ambazo Zanzibar inaweza kuzichangamkia. Katika mazungumzo hayo, Balozi Mbelwa Kairuki amesema Zanzibar inastahiki kwenda mbali zaidi katika ushirikiano wake na majimbo mbalimbali ya Jamhuri ya Watu wa China katika juhudi za kuimarisha uchumi wake. Amesema majimbo ya Jamhuri ya Watu wa China yamefanikiwa kuwa na uwezo mkubwa kiuchumi pamoja na nyanja nyingi za uwekezaji, kiasi kwamba endapo Zanzibar itafanikiwa kutumia nafasi hiyo inaweza kupiga hatua za haraka za maendeleo. Amesema sekta ya utalii ni eneo pana linaloweza kufanikisha uchumi wa Zanzibar katika kuwakaribisha wawekezaji pamoja na watalii kutoka China ambao bado hawajatumia vilivyo soko la Afrika. Hata hivyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema bado wapo baadhi ya watendaji wenye dhamana ya kutoa maamuzi wamekuwa na urasimu wa kuchelewesha miradi na hatimaye wawekezaji walioamua kuwekeza vitega uchumi vyao nchini kukata tamaa na kuondoka nchini. Balozi Seif alitahadharisha wazi kwamba urasimu ni kitendo kibaya kinachoviza maendeleo na kudumaza uchumi wa taifa. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.